Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni G24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Wananchi wa Russia wanapiga kura siku ya Jumapili katika siku ya mwisho ya uchaguzi wa bunge wa siku tatu uliogubikwa na madai ya kusambaa kwa dosari mbalimbali na msako mpya kwa harakati za mwanasiasa mpinzani Alexei Navalny aliyefungwa jela. Utawala wa chama cha United Russia kinachoungwa mkono na Kremlin kinatarajiwa kushinda kura katika bunge kufuatia kukamatwa kwa mpinzani na hivyo kuwaondoa wakosoaji katika uchaguzi na kuvizima vyombo vya habari huru. Lakini chama kinachomuunga mkono Rais Vladimir Putin kiko hatarini kupoteza wingi wa viti katika bunge, wakati ukusanyaji maoni kabla ya uchaguzi ulionyesha umaarufu wake ukishuka kufikia kiasi cha asilimia 30. Wingi sasa wa United Russia katika bunge wa robo tatu katika bunge lenye viti 450 unakipa chama hicho nguvu za kupindukia, ikiwemo uwezo wa kubadili katiba kama ilivyofanya mwaka 2020 ili kumruhusu Putin kugombea mihula miwili zaidi ya urais baada ya 2024. The Communists, chama cha pili chenye nguvu zaidi, kiko katika nafasi ya kupata viti vingi zaidi kwa gharama ya chama cha United Russia. Chama cha The Communists kinaendelea kuwa na nguvu kikiungwa mkono miongoni mwa Warusia wazee, lakini kinaweza kupata nguvu kipindi hiki kwa kuungwa mkono na wafuasi wa Navalny. Mkakati wa Navalny umejikita katika juhudi ya upigaji kura wa smart voting, nyenzo iliyotangazwa kama njia kwa wapiga kura wanaompinga Putin kuwatambua wagombea ambao wana nafasi nzuri kumshinda mgombea wa United Russia ili upinzani usiweze kugawanyika. Wagombea wengi waliotambuliwa na juhudi hizo za smart voting wanatokea chama cha Communist, japokuwa chama hiki na vingine viwili ndani ya bunge mara chache hupiga kura dhidi ya juhudi za walio wengi au zile zinazosukumwa wazi na Kremlin. Iwapo chama cha United Russia kitashinda, nchi yetu itakabiliwa na miaka mitano mingine ya umaskini, miaka mitano ya ukandamizaji wa kila siku na miaka mitano iliyopotea bure. Ujumbe wa Instagram wa akaunti ya Navalny ulisomeka hivyo katika mkesha wa siku ya uchaguzi. Katika miezi ya hivi karibuni, mamlaka zimeanzisha kamata kamata ya jumla dhidi ya mtandao wa siasa wa Navalny na kuwazuia wafuasi wa wanasiasa kushiriki katika uchaguzi. Wakati upigaji kura ukianza Septemba 17, app ya mwongozo wa uchaguzi iliondolewa kutoka mtandao wa Apple na Google katika kile wafuasi wa Navalny wamekemea kuwa ni udhibiti na kukubali shinikizo la Kremlin. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.